Ahibana fillah, kauli ya leo ondoka nayo. Ibada si kutamka tu, ibada ni lazima vitu vitatu vyote vitimie. Qaulun billisan, utamke kwa ulimi, wa i'tiqadun bilqalbi, na moyoni mwako iwe kweli wewe unaamini, wa amalun biljawarih, lakini uhakikishe ya kuwa je, matendo na imani uliokuwa nayo unayafanyia kazi. Kubali wewe Muislam na utasali na utaitakidi moyoni mwako na utafanyia kazi. Kinyume na hivyo hakuna tena Uislamu hapo. Ulama wanasema ikitajwa Islam imani ipo, ikitajwa iman Uislamu upo, ikitajwa iman na Islam maana yake ni lazima upanue. Wewe ukisema Muislam tutakufahamu kama Muislam, lakini yawezekana huna iman. Na ndipo ulama wakasema anna lislama, kwamba Uislamu amalun bidhahir, ni matendo ya wazi, watu wanakuona unasali, ni kweli unasali kwa ajili ya Allah, unafunga, ni kweli unafunga kwa ajili ya Allah. Yaweza ikawa wewe ni Muislam lakini sio mu'min. Lakini ikitajwa iman pia na Islam, iman al-amalu al-batin, ni matendo yaliyojificha ndani ya moyo wako. Muislam, namna gani unamtekelezea Allah subhanahu wa ta'ala? Namna gani unatekeleza mambo ya dini yako? Elewa yeye Muislam, toka na ujumbe huu kwamba iman ni lazima utende, iman lazima uitakidi, iman lazima matendo yako yafanyie kazi.
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.